Ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya Tanzania Prisons dhidi ya Yanga. Karibu tukusogezee kikosi cha Yanga kinachotarajiwa kuanza katika mchezo wa leo dhidi ya Tanzania Prisons, mchezo wa mwisho wa kukabidhiwa kikombe Dar es Salaam Young Africans mara baada ya kufanikiwa kutwaa ubingwa huo mara ya pili mfululizo katika msimu uliopita na msimu huu hapa. Kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kinatarajiwa kuundwa na wachezaji wafuatao golini kama kawaida. Djigui Diarra anatarajiwa kurejea leo golini mara baada ya mchezo uliopita Eric Johora kukaa langoni, ambapo Yanga katika mchezo huo iliruhusu mabao matatu ambayo Eric Johora aliweza kufungwa katika mchezo ambao Yanga walifanya comeback ya kufa mtu na kutoka 3-3 dhidi ya Mbeya City. Hivyo Djigui Diarra leo anarejea kuchukua nafasi ya Eric Johora. Kwa upande wa beki wa kulia na kushoto, beki wa kulia Juma Shabani Soja ya Bemba leo anatarajiwa kurejea mara baada ya mchezo uliopita kucheza Kibwana Shomari, na upande wa kushoto ambapo alicheza David Bryson anatarajiwa kuanza Kibwana Shomari katika eneo hilo la beki wa kushoto. Kumbuka kikosi cha leo cha Yanga ni kile ambacho kitaingia tayari kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kinapasha misuli kuelekea katika mchezo wa fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup, kwa maana ya kombe la FA dhidi ya Azam Sports katika mchezo utakaofanyika huko katika uwanja wa Mkwakwani Tanga, ambapo utakuwa ni mchezo wa fainali. Hivyo kocha Nasreddine Nabi ambaye tayari amesharejea ndani ya kikosi cha Yanga mara baada ya kuwa na mapumziko, tayari yupo jijini Mbeya kuhakikisha kwamba Yanga wanafanya mazoezi ya maana kuhakikisha kwamba wanafanya vyema katika michezo yao hii na kuweza kupata ushindi katika mchezo wa mwisho dhidi ya Tanzania Prisons. Kwa upande wa viungo wakati, Salum Abubakar Sure Boy Salum pamoja na Khalid Aucho wanatarajiwa kucheza kama namba 6 na namba 8. Wachezaji hao katika mchezo uliopita waliweza kucheza na kufanya vizuri, ambapo Khalid Aucho alianza kama namba 6, baadaye Salum Abubakar Sure Boy akaingia kama namba 8, ambapo katika mchezo uliopita dhidi ya Mbeya City Salum Abubakar Sure Boy aliweza kufunga bao kwa shuti kali na kuisababishia Yanga kuweza kupata sare ya mabao 3-3. Kwa upande wa kiungo mshambuliaji kwa maana namba 10 Stephane Aziz Ki anatarajiwa kurejea mara baada ya mchezo uliopita kukaa nje katika mchezo mzima. Kwa upande wa mawinga kushoto na kulia, Bernard Morrison winga mtukutu anatarajiwa kuanza katika mchezo wa leo kuelekea katika mchezo wa fainali. Bernard Morrison katika mchezo uliopita dhidi ya Mbeya City alifunga mabao mawili ambayo yaliipelekea Yanga kutoka sare ya mabao 3-3 dhidi ya Mbeya City, ambapo mara baada ya mchezo huo mashabiki wa Mbeya City walionekana kukasirishwa na kumpiga na chupa Bernard Morrison ambaye aliweza kushangilia kama wao ambavyo walikuwa wakishangilia. Kwa upande wa winga mwingine ni Kennedy Musonda anatarajiwa kuanza katika winga moja kuhakikisha kwamba Yanga inafanya mashambulizi mazuri kutokea upande wa kushoto. Kwa upande wa mshambuliaji wa kati Fiston Kalala Mayele anatarajiwa kuanza kama namba 9 leo hii. Fiston Kalala Mayele yeye anagombania kiatu cha ufungaji bora pamoja na mchezaji wa Simba Saido Ntibazonkiza. Hivyo leo hii ni wazi Fiston Kalala Mayele ataingia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ataanza kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anafunga mabao mengi ili kuweza kumpiku Saido Ntibazonkiza au kumwacha mbali Saido Ntibazonkiza ambaye anafukuzia kiatu cha ufungaji bora kwa uwiano wa bao moja tu. Fiston Kalala Mayele akiwa na mabao 16, Saido Ntibazonkiza yeye akiwa na mabao 15. Hivyo ukiona hapo ni bao moja tu ambalo Fiston Kalala Mayele anampita Saido Ntibazonkiza. Hivyo leo Fiston Kalala Mayele anatakiwa kufunga mabao mengi ili kuhakikisha kwamba anaisaidia timu yake kupata matokeo ya ushindi na matokeo mazuri. Kwa maana hiyo kwamba katika mchezo huu wa leo mastaa wa Yanga wanatakiwa kuhakikisha kwamba wanamsaidia Fiston Kalala Mayele aweze kufunga mabao mengi atakayomsababishia aweze kuwa mfungaji bora wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Hivyo utaona wakina Bernard Morrison leo hii, wakina Stephane Aziz Ki, wakina Kennedy Musonda, Salum Abubakar Sure Boy, wakina Khalid Aucho wanatakiwa kuhakikisha kwamba wanampigia pasi nyingi na za upendo zaidi ili Fiston Kalala Mayele aweze kuibuka kuwa kinara wa ufungaji bora katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu mara baada ya msimu uliopita kukosa akiwa na George Mpole. Basi mastaa wa Yanga hawatafurahia endapo Fiston Kalala Mayele atashindwa kuibuka tena kuwa mfungaji bora safari hii akiwa na Saido Ntibazonkiza.